Yaani huyu marehemu yeye alikuwa ni mganga. Huyu marehemu alikuwa ni mganga. Kwa hiyo Menina amekuja kujuana na huyu marehemu baada ya ishu yake ile ambayo ya zile video. Kwa hiyo akamtafutaga huyu bwana mdogo ili aweze kumsaidia kuzima ile ishu. Kwa hiyo baada ya hapo ndo uhusiano ukaanza, na ndo masuala ya ndoa yakajaga, na ndo masuala hadi wakabarikiwa na mtoto. Yes, kwa hiyo huyu bwana yeye alikuwa ni mganga. Hadi ndo
Yes, bana majirani mambo vipi? Hope mko poa hapo lipo. Mimi jirani yenu ni Kitozi. Niwashukuru wote ambao tayari mmekwisha kunifollow kwenye Instagram account yangu. Boom, mmetisha sana, au sio? Najua leo mtakuwa mnajiuliza niko wapi. Na kama ambavyo najua sisi kazi yetu kubwa ni kuwasogezea stories zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii na kuwakutanisha na wale watu ambao wamekuwa wakiwatazama na wamekuwa wakitamani kusikia maneno kutoka kwao, au sio? Bana, mimi leo nimepata nafasi ya kukutana na daktari wa umbea kutoka ICU. Jamani ICU tena. Yes, ICU. Okay, ni Kwisa Kamanda Mzee Mkavu mwenyewe. Yes, mambo vipi?
Poa, niambie.
Mzuka mwingi.
Mwingi sana.
Bana, naambiwa ndugu yangu unaenda kuoa.
Yeah, inshallah Mungu akijalia itakuwa hivyo. Yep.
Ambiwa ananiambia mzee wangu umemzalisha mtoto watu, watoto watatu, sijui wawili, sasa hivi unaenda kuoa, imekuwaje?
Sasa waambia wanakuambia hata mimi mwenyewe waga nawaonesha. Yes, na wapostigi na watoto naye wawili na tumejuana muda mrefu sana. Zaidi ya miaka 8.
Na kwa nini sasa hivi?
Well, ndio muda sahihi, umri unaruhusu na nadhani ni muda sahihi. God's time ni perfect timing. Yep.
Michango inaanzia kwenye TV, tunaanza kuipa promo kwanza harusi. Kwa nini mnafanya hivi?
Yes, michango kwenye okay vile. Hasa zile sifujo tu za madaktari wenzangu wananiambia kwamba jambo tusilichukulie kwa udogo, kwa sababu watu wengi huenda wakawa wanalitolea macho kwa ajili ya kutoa kasoro na nini na kipi kipo kipi hakipo na nini, na pia kushirikisha pia watu wengine. Kila mtu atapata taarifa kwa namna yake. Mwingine atapata taarifa kupitia WhatsApp, mwingine atapata taarifa kupitia kipindi cha ICU, mwingine nitampigia simu, mwingine nitamtumia ujumbe mfupi. So ni namna tu ya kufikisha ujumbe kwamba bwana, kijana wenu nimeamua kufanya maamuzi haya haya haya, lakini swala la michango hilo tuachie sisi.
Kuna wale watu ambao mkipanga dress code, let's say mkisema white and gold, wao watakuja wamevaa blue, na of course ni mastaa kubwa ambao tumeshuhudia kwenye baadhi ya shughuli. Nyi wazee wa umbea, wazee wa kuwapa madongo, mtawapa madongo sio kwenye harusi hapo hapo, au mtasubiri kwenye kipindi ndo muanze sasa kuwasema?
Yaani nacheka kabla kwa sababu hawatoamini. Yaani kama hawajawahi kuona bwana harusi kwenye shughuli yake anaacha high table anakuja kufanya kazi pale pale kipindi na wenzangu, nadhani itakuwa ni hiyo siku, kwa sababu ya namna ambavyo tumeipanga itakuwa ni siku kubwa sana, Mungu akijali, akitupa afya njema na uzima. Lakini hilo swala linatokeaga na nawajua watu wangu, nawajua vizuri tu, wakina Wolper, wakina Rich Mitindo ndo hao hao, wakina Uwoya, na wengineo, wakina Aunty Ezekiel, wote nawajua na wote ndugu zangu, wakina Shilole, Shilole lakini waga anajitahidi kucheza mule mule. So of course ni dada zangu wenye majina yao makubwa na natarajia kwamba watakuwepo kwa sababu wengine wao nimezungumza nao na wanatumaini, yani they cannot wait for it, yani wanaisubiria kwa hamu sana. Ila ikitokea sasa wakaja tofauti na theme, tunamalizana nao pale pale kwenye red carpet. Yeah, lakini nachoombea tu ni kwamba watu wacheze ndani ya theme kwa sababu ni gala na tumefanya kama gala, ni royal wedding ya Wambea. Umeona, yani Mbea mwenzao naoa. Kwa hiyo mipango itakuwa ni mikubwa, setting itakuwa ni kubwa. Inshallah hata namna ambavyo tumepanga iwe, unaona, in terms of kuwa live kwenye TV. Nashukuru Clouds wameunga mkono kwa kununua rights za kurusha harusi live. Kwa hiyo kidogo kuna riski pale imepatikana, na ukizingatia pia kwamba ni familia yangu, kuna support nje ya kununua rights tu za kurusha harusi, lakini kuna support nje ya hivyo ambazo nazipata kutoka kwao. Kwa hiyo ni kitu kikubwa honestly, na ni sababu unajua baada ya kufunga ndoa tena ndo kifo. Lazima nisichukulie poa poa.
Okay. Watu ambao wanaruhusiwa kuja kwenye ndoa yako, kwa sababu nimeona kadi za mchango tayari umeshaziandaa na kuna kiwango pale ambacho kimewekwa. Ni kwamba ni kila mtu ambaye ataweza kuafford ile pesa atapata kadi ya mchango au ile ikoje?
Well, kiwango kilichowekwa ni kiasi cha 100,000 kwa sababu sehemu yenyewe inayofungwa hiyo harusi, sehemu ya kufanya hiyo event yetu ya reception tuseme, hiyo gala ni sehemu ambayo ina gharama Kiasi fulani, umeona. Kama ningekuwa nina uwezo huo wa kupitiliza kama wasanii wetu siku hizi, basi ningeweza kuna nini. Of course kutakuwa kuna sponsors ambao tunafanya nao kazi na nini na nini, lakini tumejaribu pia kuweka hiko kiwango kwa ajili ya kucontrol watu, umeona, ukizingatia na haya masuala ambayo yapo, haya mambo ya COVID sijui nini nini nini, lakini pia nje ya hivyo gharama pia, unaona, baada ya maana kuna maisha baada ya harusi. Nikatoe zangu milioni 50 nije kuwalisha nyewe na kuwafurahisha, and then baada ya hapo mimi nitaishije na familia yangu? You understand? Kwa hiyo yule ambaye ataweza kutoa kiasi cha 100,000 nitamshukuru sana, kwa sababu kila kitu kitaendana na hadhi ya mchango ambao utakaotoka. Of course pia napata sio malalamiko, lakini napata concerns za mashabiki wetu wa ICU na mashabiki zangu ambao wamenifuatilia tangia kipindi hicho. Nipo kwenye Mashilawadu na mavipindi vyangu vingine. Najaribu kuangalia namna ya kuwatengenezea mkakati, at least hata kama mashabiki zangu hata kama 50 hivi waweze kuhudhuria, waweze kufika, hata kama hivyo idadi kama ikizidi sana 50, kwa utaratibu utakuwepo na nitatangaza kwenye page yangu. Yeah.
Mimi naisubiri kwa hamu sana. Nyiwe wazee wa kukosoa, naamini kuna vitu ambavyo lazima vitakosolewa na visubiri, na baada ya harusi mimi nitakutafuta tuje tupige story nyingine.
Haina noma, haina noma. Baada ya harusi utanitafuta, na mimi nachoamini kwamba, yani wewe sikiliza, mimi unajua nimeshafanyaga ma event sana. Shafanya sana mapati. Na ndani ya muda mrefu sana sijafanya party, sija throw party, sijafanya event, sija coordinate chochote. Nilikuwa na deal na kufanya mavipindi tu. Kwa hiyo naweza kusema ndani ya miaka mingi sasa hivi sasa ndo nafanya event, ambapo bahati nzuri event yenyewe inahusiana na mimi mwenyewe, swala la kufunga ndoa, which means hapa ninaweka akili yangu, muda wangu, yani kila kitu changu, elimu yangu, everything, my energy, fitna zangu zote kwenye hili. Yani kama ikitokea kasoro, sijui kwa kweli, labda ya kutengeneza, labda noni hino aje kukata nyaya.
Nani ononi hino huyo?
Yani nasema tu si kama vile Salamu alikata nyaya, lakini zaidi ya hivyo hapana.
Okay. Anyways, nyie ni watu wa kwanza kabisa ambao mlipata nafasi kwenda kwenye msiba wa dada yetu Menina ambaye ameondokewa na mume wake.
Yes.
Na pale nilikuwa kuna baadhi ya maneno ambayo yametokea pale, kuna sintofahamu kubwa sana ambayo ilitokea.
Yeah.
Niambie nini haswa ambacho kilitokea pale, kwa sababu na mimi hadi mnaondoka pale hamkuwa mmepata mwafaka wa kile ambacho kiliendelea, lakini baadaye niliona mliongea na Menina mwenyewe. Hebu niambie A to Z what happened na nini ambacho kiliisha pale.
Well, A to Z nzima itapatikana kwenye kipindi cha ICU, lakini kwa ufupi tu ninachoweza kusema ni kwamba of course tulienda kwenye msiba wa huyo kijana ambaye wengine wanasema anaitwa Musa, lakini sisi tunafahamu kwa jina la Jonas. Na kweli ndugu, of course babake aliongea kwa uchungu sana, kama vile ambavyo clips zilivyokuwa zinasambaa. Kuna baadhi ya ndugu na majirani ambao walihudhuria harusi yake yeye na Menina, wakawa wanaongea mambo yao tofauti, pia wanalalamika, wanaongea kwa uchungu kuhusiana na Menina kutokuwa karibu na mume wake kipindi ambacho mume wake yupo hai na anaugua na vitu kama hivyo. Ni maneno ambayo tu naweza nikasema ninawanukuu wao wenyewe, kwa sababu walikuwa wanaongea kwa kuumia. Na kikubwa zaidi ambacho nakumbuka kilichokuwa kinazungumzwa ni kuhusiana na kutokuonekana kwa Menina kwenye msiba. Umeona kwamba alikuwa tu anapiga simu kuulizia inakuwaje kwaje na nini, na mama yake tulimuona pale alikuja kama kumwakilisha. Kwa hiyo kwa taratibu za Kiislamu, kwa jinsi ambavyo nilivyokuwa nimeelekezwa na baadhi ya watu, ni kwamba ile sio sahihi, kwamba mwanamke akishafiwa, especially kwa mwanaume ambaye bado yuko naye kwenye ndoa, kwamba lazima akae eda. Kwa hiyo mimi mwenyewe ndo nikaanza kusikia masuala ya eda pale, sijajua tena. Kwa hiyo ina maana kumbe alitakiwa awepo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndo majirani basi ndo wakawa wanaongea kwa jazba, wanawaka nini. Mpaka mimi nikahisi kwamba nahisi kama kutakuwa kuna usalama wa Menina kuja hata kwenye msiba, kwa sababu jinsi ambavyo walivyokuwa wanazungumza ni kama vile hata kama angetokea basi lolote lingeweza kumkuta. Umenielewa? So kukawa kuna vijana wengine ambao walimhudumia marehemu tangia anaumwa mpaka anafariki, wakawa wenyewe pia wanaongea kwamba kuna vitu vingi sana na nini. Na nadhani pia kingine nilichogundua ni kwamba kiliwauma zaidi kwamba Menina kuto kutaka kujulikana ameolewa na huyo bwana marehemu. Kwa hiyo kuna picha exclusive ambazo zitaonekana au zimeonekana kwenye ICU zikimuonesha Menina kweli yupo na huyo bwana, wapo katika enjoyment zao enzi za uhai wa marehemu. Umeona wana enjoy hivi nini na nini na nini. Kwa hiyo ni design kama zilikuwa ni picha ambazo hazikuwahi kutoka, zilikuwa kama ni za siri. Kwa hiyo ni hivyo, mimi mwenyewe of course niliguswa, lakini kama hivyo ambavyo ilivyo kawaida yetu, lazima tusikilize na upande wa pili wa story. Kwa hiyo Menina yeye alivyozungumza ni kwamba yani alishangazwa tu na yale maneno Na pia tunatarajia atakuja kuongea in person kwa sababu ile ilikuwa tu ni sauti ambayo tuliweza kuinasa, ambao alikuwa anazungumza kwamba yeye anasubiri tu aweze kumpumzisha mume wake ambaye tayari kashampumzisha na aweze kupona kile kidonda cha kufiwa ili sasa aje kuzungumza. Lakini ni design kama na yeye pia anakanusha na upande wake wa story. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado ni shutma. Naweza nikasema ni shutma ambazo zinahitaji majibu na jitihada zetu tayari zishaanza kuonekana. Yeah.
Nimeona kuna na jirani nadhani mlipigania story pale na akasema kipindi ambacho marehemu wakati bado anaumwa, Menina alikuwa akimtumia video za nyimbo yake mpya Nyumba Kubwa kwenye WhatsApp yake yule jamaa, na jamaa alishindwa kufungua zile video kwa sababu alikuwa anamhudumia huyu marehemu ambaye tayari ameshakufariki. Menina yeye yuko wapi?
Siwezi kufahamu Menina iko wapi. Mara ya mwisho nilisikia tu kama alisafiri kwenda Tanga kwa ajili ya kumzika mume wake. Kwa hiyo sina ufahamu kama alirudi au vipi. Na kwa sababu tu mara nyingine ya mwisho mtu pekee ambaye nilizungumza naye ilikuwa sijui ni dada mmoja anajiita ni wakili wake, ambaye yeye concern yake tu ilikuwa ni kuhusiana na kufanya sisi interview na wale majirani, na of course tukamuelewesha ile ni kazi yetu na sisi hatuzuiliwi kufanya story ya mtu yoyote as long as kuwe kuna pande, yani kuwe kuna room ya yule mtu mwingine kuja kuzungumza lolote, na kuwe kuna jitihada ambazo zimeshaonekana za kumtafuta huyo muhusika ambaye anakuwa ameshutumiwa. Umenyelewa? Kwa hiyo Menina I think maybe anaweza kama amesharudi Dar kutoka Tanga, maana bwana kazikwa Tanga marehemu. Na kuhusiana na kurushiwa kwa hizo video, I mean, kuna mengi yamezungumzwa, mengi mengi tu, kama sijui alikuwa anamfungia mpi chakula, sijui nini, mengi unajua amezungumza. Kwa hiyo sasa hujui lipi la kweli lipi sio la kweli. Menina mwenyewe ndo anatakiwa awe katika nafasi sasa ya kuweza kuweka kila kitu clear.
Na kuna clip moja inatembea sana kwenye mitandao ikimuonyesha mdada fulani ambaye anazungumzia kuwa Menina alikuwa anazunguka kwa waganga mbalimbali na nini. Umeiona?
Yaani huyu marehemu yeye alikuwa ni mganga. Huyu marehemu alikuwa ni mganga. Kwa hiyo Menina amekuja kujuana na huyu marehemu baada ya issue yake ile ambayo ya zile video. Kwa hiyo akamtafutaga huyu bwana mdogo ili aweze kumsaidia kuzima ile issue. Kwa hiyo baada ya hapo ndo mahusiano ukaanza, na ndo masuala ya ndoa yakajaga, na ndo masuala hadi wakabarikiwa na mtoto. Yes, kwa huyu bwana yeye alikuwa ni mganga. Hadi dada yake alisema kabisa, unajua katika kutafuta riski, bwana Jonas na akawa mganga. Umeona? Yes, kwa hiyo ilikuwa sio kama Menina azunguka kwa waganga. Labda pengine katika kuzunguka kwa waganga ndo akakutana na huyu bwana mdogo yeye. Yeah.
Bwana, wanasema lisemwalo lipo na wanasemaga mbea huwa hasemi uongo. Tatizo la mbea huwa anasema ukweli muda ambao si sahihi, au sio?
Yes, inawezekana.
Hili na ukweli.
Hiyo pia inawezekana ika apply.
Okay. Anyways, turudi kwenye familia hii ya Instagram ya dada yetu Kajala pamoja na mtoto wake Paula. Juzi kati ilikuwa ni birthday ya mtoto wake na tuliona baadhi ya watu wakiwa wamehudhuria na Rayvanny pia alikuwepo, lakini baada ya pale watu wakaanza kuongelea vile ambavyo wao wanajua. Kila mtu aliongea kwa jinsi ambavyo uelewa wake umemtuma. Tuliona wengine wakisema kuwa si kitu kizuri ambacho kilifanyika pale kwa Kajala na Paula na Rayvanny kufanya vitendo vile, kumhagi mtoto mbele ya mama, kumkisi mbele ya mama. Wewe kama mbea, kama mzazi vile vile, comment yako ni ipi?
Mimi kama mzazi komenti yangu itakuwa ni tofauti kidogo na pengine perception ya watu. Well, mwanzoni tulikuwa tunaguswa sana na issue ya Paula kwa sababu tulikuwa tunaamini kwamba ni underage, ila akatimiza miaka 19 na tumejidhihirishia kwamba ni miaka 19. Wenzetu uzunguni miaka 19, yani Paula mbona kuna mabalaa mengine hata hafanyi. Yeah, so kama kalelewa katika mazingira yale ya kizungu nini, bi mkubwa yuko pale, at least yeye ana bahati kwamba mama yake yupo karibu kwa ajili ya unajua zile lolote likitokea basi angalau tunajua moja kwa moja nani wa kuanza kumlaumu, Kajala mwenyewe. Kwa hiyo kama ni miaka 19 na she's above 18, ruksa kabisa, tofauti na jinsi ambavyo labda watu walikuwa wamenielewa vibaya mwanzoni, kwa sababu mimi hapa nilichokuwa najaribu kufanya ni kwamba kuwaachia watu uwanja wa wao kila mtu amwage mtizamo wake. Mwingine anaona kama sio sawa, mwingine anaona sawa. Kwa hiyo mimi I think ni sawa tu, kwa sababu binti kashafika miaka 19 and above. Tusiwe quick sana kujudge.
Lakini Niliona nilipiga story na Aristotle akaniambia kwa kitendo ambacho Kajala amekifanya si kizuri, kwa sababu tumeona kuna baadhi ya videos ambazo zilikuwa zikionekana kama ni chumbani pameandikwa happy birthday my love, na ikionyesha kuwa Rayvanny kama ndo alikuwa anaenda kumsurprise Paula.
Yeah.
Na kwa mzazi ambaye anaangalia, kwa sababu obvious atakuwa anaangalia vile vitendo, ile ilikuwa kama ni kumdisrespect mama.
Ndio. No. Sio kumdisrespect. Narudia tena. Umri wa Paula, hata ingekuwa kwa mfano ni binti yangu mimi, ni umri sahihi tu wa kuwa na boyfriend. Tofauti tu ni kwamba yeye ana boyfriend ambaye yeye mwenyewe na boyfriend wake wanafuatiliwa sana mitandaoni. Umenielewa? Na bahati nzuri ni kwamba wao wenyewe wanapenda iwe hivyo, sababu wote ni macelebs, wote ni mastar, mama star, umenielewa, mtoto star, huyu nani Rayvanny pia star, na ex wake Rayvanny star. Kwa na bahati mbaya pia kuna story nyuma ya kila mtu, kila mmoja wapo. Huyu Paula na story yake, huyu nani ana story yake. Kwa mimi nitakuwa tofauti na Aristote. Huyu ni mtoto wa kike, na hata angekuwa ni mtoto wa kiume, miaka 19, kuanzia miaka 17 inakuwa kuna zile tayari mtu kuanza kutamani kuwa na kiboyfriend. Miaka 19 inakuwa tayari ni halali. Yani you can be with a boyfriend however way. Sasa wanataka asipokuwa na boyfriend awe na nini? Na girlfriend yao.
Mtoto wako akitimiza, wa kiume akitimiza umri wa miaka 17 labda 18.
Yeah.
Okay, ni mwache wa kiume kwanza, huyu wa kiume nimweke pembeni.
Yeah.
Mtoto wako wa kike akifikisha umri wa miaka 18, akaja nyumbani na boyfriend, akakutambulisha, baba huyu ndo boyfriend wangu, reaction yako itakuwa positive kusema okay mwanangu 1 2 3.
Akiwa na miaka mingapi umesema?
18.
Yes. Yani I will be very okay, lakini tu nitataka kujua background ya huyo kijana, wazazi wake wanafanya nini, na huyo kijana anafanya nini, je, anasoma? Yani I will need to know everything. Yani kama vile mtu wa usalama fulani hivi. Yani nijue kila kitu kuhusiana na huyo kijana. And then I'll be very okay. Kama utakuwa unatoka kwenda sijui kwenye ice cream kidogo, kwenda sijui wapi kuenjoy kidogo, tunapeana tu time ya kurudi. Bwana, by saa 12, saa 1 kamili akisha umesharudi nyumbani, umemrudisha binti yangu nyumbani. Wakikiuka nje ya hapo kunakuwa kuna shida. So me I think kikubwa tu ni kuamini kwamba hawa watoto wanakuwa. Sasa ukianza kumfungia, ukaanza kumbania, ukaanza kufanya hivi, yatakuja mabalaa mengine mengi zaidi. As long as mzazi wake yuko pale pembeni, kwa mfano hivyo Paula Kajala ambaye ni mama yake yupo karibu, wote tunaelewa kwamba kuna shida kidogo upande wa baba yake, lakini mama yake yupo, na wanasemaga kwamba hakuna zaidi ya mama. Kwa kama mama yake karidhia, I'm sure anajua anachokifanya.
Niliona post yako pia ukimkumbusha Kajala kuhusiana na kumuomba radhi Hamisa.
Yes.
Niambie kwa nini amuombe radhi Hamisa?
Okay, sasa ile post nilimaanisha kwa sababu Kajala alivyoandika kipindi kile, aliandika kwa naweza nikasema ni jazba au kutafuta sympathy. Na wote tulianza kuamini kwamba inawezekana kweli Hamisa alikuwa anamchukua mtoto wa Kajala na kwenda kumdangisha, umenielewa, au kumpeleka kwa mabwana. Lakini sasa kama mwanaume mwenyewe alikuwa anasemwa ni Rayvanny ambaye ndo huyo huyo sasa hivi tunamuona mama yupo karibu naye na mtoto mtu yupo naye officially kama boyfriend wake, ina maana basi ilikuwa inafahamika tangia mwanzoni, lakini maybe pengine Hamisa tu ndo jumba bovu lilimwangukia yeye, umenielewa eh? Kwa hiyo ina maana kwa kiustaarabu tu nikaandika as kama vile ambavyo mtu katika hali ya kawaida ungeangalia ile scenario unaona kabisa hapa kuna shida, huyu mtu anatakiwa kweli amuombe radhi huyu mtu. Ehe, so I don't know, lakini nadhani walishamaliza kwa sababu si walionekana kwenye msiba wa mzee, wanaongea wanacheka nini, sijui kama ilikuwa ni Kichina, lakini kama hawajamaliza basi wayamalize.
Na baada ya ile post nadhani kuna kitu ambacho Kajala alikiandika kwenye Insta story yake na wengi waliweka ile kama jibu kwako, kama dongo kwako. Ningesoma hapo kwa ufupi kwa sababu kuna maneno mengine pia siwezi kuyasoma. Aliandika hivi: hivi wewe unakaa kuniongelea mimi na mtoto wangu, alafu wewe mwenyewe kuna neno aliongea hapo si zuri, na akasema una akili kweli, unajua jinsi gani na kuheshimu, please naomba cha kudeal na mimi. Ili onyesha kuwa ni dongo la kwako kwa haraka haraka.
Ah, no. Kwanza unajua mimi nimeshangaa watu wengi wakawa wananitag mimi.
Hadi picha zako, picha kana nawekwa kabisa. Yes, posts hizi nimeziona sana.
Ah, sasa picha, kumbe kuna zingine iliyoweka picha. No, sio mimi.
Sasa sio mimi. Alafu unajua nimejuaje kwamba sio mimi? Yaani mimi na Kajala we good. Yeah.
Ndio maana pakasema anakuheshimu, ina maana mnajuana, ina maana anakuheshimu.
Na of course, na sio tu Kajala ananiheshimu, naheshimiana na watu kibao na
Lakini Kajala hapa alisema anakuheshimu, japo hakutaja mtu.
sasa si ndio? Sasa utulie, unataka jibu lako? Mimi hapa niliuliza, nisikilize. Mwenyewe nikasema kama inawezekana, lakini sije kando. Mara mimi nimeandika vile, lakini sasa mimi sikusiliba. Nikamuuliza mtu ambaye ninamwamini sana. Nikamuuliza Juma, nikamwambia Juma, alafu Juma wewe kweli mimi wakunificha? Kwa mimi kweli Kajala mimi anidhihaki vile. Alafu ukae kimya, sema sio wewe. Sasa ingekuwa wewe mimi kamanda singekuwa nishakwambia muda mrefu. Huyo bwana mtu fulani ambaye siwezi kukutajia kwa sababu yeye mwenyewe hakumtaja. Kwa hiyo sio mimi. Na watu watake dhana ya kutagi tu mtu bila kumtaja.
Mimi hadi picha yako nikaona nikasema
No, ni sawa tu, lakini watu kudhania vile kwa sababu pengine inawezekana ujumbe wangu kama basi kumfikia Kajala ulimfikia, sio kwa ubaya, sio kwa uzuri, lakini hakuzungumza, hatuna mazoea ya kunanilii hivyo. Kama ikitokea kwamba akiniblast kwa namna hiyo, basi itakuwa lazima either, yani itajulikana tu kwamba ni mimi. Otherwise huyo mtu tunamfahamu ni nani.
Nani wewe?
Siwezi mimi.
Herufi yake ya mwanzo.
Hapana, no. Hata nikisema nianze na herufi itakuwa sio kweli.
Naweza nikajua.
Wewe jua tu kwamba huyo mtu.
Mbona wewe mbea waga uficha? Sasa unanishangaza leo mzee wangu.
Hapana, siwezi kuzungumza ni nani kwa sababu gani? Yeye mwenyewe hakuwa tayari kuzungumza nani. Hakuwa tayari kumtaja ni nani. Lakini watu tu wajue kwamba hapana, sio mimi kabisa. Yeah.
Ila huyu mtu ni msanii wa kuimba au ni ila anajulikana.
Sio msanii wa kuimba. Ni mzungumzaji na tunamuonaga kila siku kwenye mitandao akizungumza.
Maneno yake makali yale.
Kila siku tunamuonaga. Hamia kwenye swali lingine.
Na anaongea yule.
Sana huyo huyo kumbe ushamjua. Ehe.
Okay, je, kutokea akakuchamba yule?
Hapana, hajawahi. Nani sasa Kajala huyo mtu?
Huyo mtu yule.
Hapana, hajawahi. Yes, tunaheshimiana sana.
Huo mnaongea vizuri.
Tunaongea vizuri tu. Na ndio maana siwezi kumtaja kwa sababu hakuna sababu ya kumtaja. Kajala mwenyewe hakumtaja na jambo lenyewe ndio hivyo. Yeah.
Yule jamaa kama
Nadhani juzi kati alizungumzia lakini kuhusiana na issue ya Kajala na mtoto wake. Kwa hiyo ukiangalia angalia kwenye mafaili yenu huko Carrymastory mnaweza mkakutana nao ukasema kumbe ndo huyu. Basi ndo huyo huyo.
Hivi jamaa kwa mfano kabla au tukisema tuongezee team kwenye timu yenu ya ICU, huyu jamaa anafiti kwenye timu yenu ya ICU ya Umbea?
Yaani huyu ambao unamtaja? We, timu yetu sisi hapa tumeshajaa.
Ikitokea labda sasa labda mnahitaji mtu.
Tumejaa, hamna kutokea. Ikitokea vipi? Sitaki kuletea nuksi hapa. Ikitokea vipi? Tumejaa. We are full.
Okay.